Katika maeneo mengine ambapo wanawake wenye hasira kutoka vijiji vya Gichumbu, Githunguri na Kigumo Gatanga wameandamana kulaani mauaji ya kikatili ya Samuel Njuguna mwenye umri wa miaka 30 ambaye alipotea usiku wa Krismasi na mwili wake uliokuwa na majeraha mabaya kupatikana kwenye shamba la migomba siku mbili baadaye. Wanadai tukio hilo lilihusiana na ongezeko la uuzaji wa pombe haramu katika eneo hilo ambapo wahalifu wanawalenga walevi na kuwaibia mali zao. Aidha, wametaka uchunguzi kufanywa kuhusu mauaji hayo na biashara ya pombe haramu kukomeshwa mara moja.
Naitwa Jacinta, huku ni Kirwara, nimetoka Gicagi ya Gicumbu. Lakini yale nataka kusema ni kuhusu pombe. Tumeomba tukiwa wazazi, tumepitia uchungu, tumepitia huzuni kwa sababu ya vile vijana walivyo. Kijiji imeisha kwa sababu hakuna vijana. Vijana wanatokea wanaenda huko, hata wa primary sasa hii wanauziwa mpaka pombe. Kama we ni mzazi na unauza pombe, uko na huruma gani kwa watoto wetu? Kile kina huzuni ni kuwa huyo kijana aliuliwa na wakamficha kwa shamba. Kama walikuwa wanamjua na wanamjua ni wanani, mbona walimficha? Mbona hawakusema ukweli? Tunataka haki ya kijana wetu Njuguna. Sisi vile tunataka serikali ichukue hatua mikononi mwao. Hata kama ni MCA, hata kama ni chifu wa hii kijiji, wakuje watusaidie kwa sababu hatutaki pombe tena katika vijiji. Wafanye kazi ambayo walichaguliwa wafanye. Sisi tukiwa wazazi tuko na huzuni na hatutaki tena kuzika watoto tena. Tumechoka na tuna huzuni. Huyo mama ameishi akiombea mtoto wake wabadilike. Lakini kama anaenda, mwingine anaenda huko anachapwa, anakuwa kiwete. Kwani tutaishi tukiwa wazazi, tutaishi tukishughulikia watoto ambao wanakunywa pombe? Sisi tumechoka kama wazazi. Kwa hivyo tunataka haki, justice for Njuguna. Justice for Njuguna. Njuguna apate haki yake. Hata kama ako mochari saa hii, sisi tuko hai na tutamtetea. Sisi ndio sauti ambayo iko hai. Sauti kwa wamama. Wamama hoya! Tunataka justice for Njuguna.
Naam.